Waheshimiwa wabunge, sasa tunaanza uchangiaji. Mheshimiwa Athman Almas Maige atakuwa mchangiaji wetu wa kwanza, atafuatiwa na Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo. Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana mimi kuniruhusu nichangie hoja yetu ya taarifa ya mwaka ya Kamati ya Kilimo, Mifugo na Maji. Mheshimiwa Spika, naomba nianze na Wizara ya Maji. Kamati yangu ilitembelea miradi mbalimbali inayofanywa na Wizara ya Maji, lakini pia kamati yangu ilitembelea miradi mikubwa ya DAWASA huko Kimbiji, Dar es Salaam, mradi wa maji kule Mlandizi. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tulitembelea miradi mingine kule Mwanza, Butimba na kule Musoma, Kiabakari, Bugingo na Butiama. Mheshimiwa Spika, naipongeza serikali kwa miradi mikubwa hii iliyolenga kauli ya Mama Samia Suluhu Hassan ya kumtoa mama ndoo kichwani, na serikali imetoa hela nyingi sana na miradi hii inaenda vizuri. Mpaka tulipokuwa tumetembelea miradi hii ya maji ilikuwa imepata 70% hela za ndani, lakini pia 81% hela za nje. Serikali imetekeleza miradi hii mikubwa ya jiji la Dar es Salaam, Mwanza na Musoma. Lakini pia serikali imeendelea na ule mradi wa miji 28 katika nchi nzima kama ambavyo tumeisikia huko nyuma, lakini tumeona kwamba miradi hii imeenda na upanuzi wa mradi ule wa Ziwa Victoria, na katika jimbo langu kwa mfano litapata vijiji 58, na kwa kweli mradi unaenda vizuri. Tulipata tatizo dogo, mkandarasi mmoja, Mheshimiwa Spika, hayupo site licha ya kupewa site miezi 4 iliyopita. Hilo ndipo ningeomba nipate maelezo kwa nini, lakini katika miradi mingine jimboni kwangu inaenda vizuri na naipongeza sana serikali. Mheshimiwa Spika, kuhusu mifugo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kamati yangu ilitembelea miradi kadhaa, na miradi hiyo kwanza niipongeze serikali kwa kuanza miradi ule mkubwa wa kujenga bandari kule Lindi, bandari ya uvuvi. Lakini tuliona bandari ile badala ya kuwa bandari peke yake ambako meli zitakuwa zinaishia samaki, serikali ifanye mpango wa kubunia industrial park pale, ili samaki watakaoletwa na meli zile za uvuvi wachakatwe pale pale na kutoa mazao ya samaki badala ya kuwasafirisha samaki waende wapi, kwa sababu bandari ya Dar es Salaam haina eneo la kuweka samaki. Katika swala hilo tumeona kwamba serikali haikuwa na uwazi viwanda gani vitakuwa pale, na tungependa meli zote zipeleke samaki pale, watoke pale kama mazao ya samaki. Lakini pia Mheshimiwa Spika, liko swala la mpango mzima wa kutumia fursa ya uchumi wa bluu, na sisi tulikuwa tumejipanga huko nyuma, bajeti ya mwaka jana, kununua meli za uvuvi na kufua ili kampuni yetu ya Tafico, lakini hela inayopelekwa kule tumeona ni ndogo sana, haiwezi kufufua shirika la Tafico likarudi kama lilivyokuwa zamani. Tunashauri, kamati yangu inashauri serikali iweke hela za kutosha kufufua ile Tafico ili tuweze kufaidi fursa hizi za uvuvi na za uchumi wa bluu. Lakini Mheshimiwa Spika, liko pia swala la kufufua, nimesema kifupi Tafico, lakini tulipotembelea pale Tafico hali haikuwa nzuri sana, niseme tu ukweli, na hata juzi nilijitembeza mwenyewe pale, bado hali iko vile vile. Kwa hiyo ningeomba serikali yetu iipe nguvu mradi huu wa kufufua Tafico, utakuwa na faida kubwa sana kuliko hali ilivyo sasa. Nichangie sasa swala la kilimo. Mheshimiwa Spika, kilimo mwaka huu kwenye bajeti hii na serikali ya awamu ya sita inahitaji kuchezewa ngoma tukafurahia. Kilimo, Waziri Hussein Bashe amevaa viatu vya kilimo, na kama anavyotaka Mama Samia Suluhu Hassan, wanafanya mambo makubwa mapya, tuseme wana maingizo mapya. Kwa mfano kilimo cha block farms, kilimo kile cha mashamba ya makubwa ambayo yataajiri vijana wengi sana. Lakini pia Wizara hii imejikita katika kupatisha mbegu wakulima, lakini pia kuongeza bajeti mpaka tukapata ruzuku ya mbolea. Kamati inashauri serikali ijenge viwanda vyake vya mbolea ili kuondoa matatizo ya kutegemea utegemezi wa mbolea kutoka nje, ambayo kwanza inachelewa kuja na inakosana vipindi ya ratiba ya kilimo. Kwa kuwa na viwanda hapa kwetu, tutakuwa na faida kubwa sana. Tumeshuhudia kiwanda kimoja kimejengwa hapa, lakini hakitoshelezi kupeleka mbolea nchi nzima. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona lengo la kilimo kwa maono mapya, kwa matoleo mapya, na matokeo yake kilimo kimekuwa cha kibiashara na kimevutia vijana wengi kuenda kuchangia kilimo. Ipo mipango mizuri kabisa ya kupata mbegu kutoka kwenye shirika letu la ASA, lakini pia tafiti mbalimbali zinaendelea katika mashirika yetu. Tatizo ni hela kuchelewa kwenda au kutokwenda kabisa. Tunashauri serikali ipeleke hela hizo ambazo sisi tumeziomba kwa ajili ya kuleta mafanikio ya kilimo cha kisasa, lakini pia kuleta uwezekano wa kuongeza tija zaidi na zaidi kwa kuwa na mbolea itakayopatikana hapa kwetu. Mheshimiwa Spika, nilitaka kuchangia hayo. Asante sana.